Wakati wa William Samoei Ruto wa kutafuna minofu tasema minofu ya kisiasa jangwani. Je, ni kushoto kulia Ruto? Mwelekeo utakuwa ni upi?
If that person is the key to heaven, I'll opt for hell.
Huu ndio mtafaruku wa kisiasa wa Ruto.
Kama sasa tuko ndani yake ni UDM. Sisi yote ama namna gani? Hata wale wanataka kufukuza sisi ati tumeingia UDM, ati wanataka kufukuza sisi ati ODM. Hii hata hii ODM sisi ndio tulijenga. Ama namna gani? Kwani sisi tulialikwa kwa ODM? Sisi ndio wenye kuleta miti, tukalete mbao, tukalete msumari, hata mabati. Ama namna gani?
Kuna ile ushawishi kwa Wakenya ya kwamba ukiongea juu ya PNU basi inaonekana kama chama cha Mount Kenya, na kwa hivyo inaonekana ya kwamba Ruto angelipenda wakuwe na ile jina ama kitambulisho yenye haihusiki na Mount Kenya, na kwa hivyo ndio unaona ako na imani kusema ya kwamba ako katika mrengo wa G7.
Kama kwa hakika angetoka kwenye ODM na kuingia moja kwa moja kwenye PNU na kutangaza na nini, labda jambo hilo lingekuwa tatizi kidogo. Pili, naona kwamba kutokana na weledi wake wa kisiasa, Mheshimiwa Ruto anaelewa kwamba ni muhimu yeye pia awe na chama chake ambacho pale wakianza kuzungumza na kuwa na mazungumzo atasema kwamba nina chama hiki, nina wafuasi hawa, nina vigogo hawa katika chama changu.
Eneo Ruto analotoka ambapo anatarajiwa kupata kura nyingi, waziri mkuu amekuwa akipanda mbegu ya aina hii.
Niliambiwa iko watu yote ya Kalenjin wako kwa mfuko ya mtu namna hii, anatoa naangalia, alafu narudisha.
Sioni kwamba Mheshimiwa Sirma ana ushawishi mkubwa katika bonde la Ufa, labda kama ataukuza, lakini kwa sasa hatuwezi kusema ana ushawishi mkubwa.
Wachanganuzi wanapopiga darubini muungano huu wanasema Ruto ameanza kung'amua hapa, azma yake ya rais itamezwa, kwani Kalonzo baada ya kuwa makamu wa rais miaka 5, Profesa George Saitoti makamu wa rais miaka 13 na Uhuru Kenyatta kuwa naibu wa waziri mkuu na hata kugombea urais mwaka 2002. Wao ni wenye ushawishi mkubwa na Ruto amegundua jumba hili ni lenye joto jingi.
Ukirudi katika ODM pia kuna vigogo wawili, kuna Raila Odinga na kuna Musalia Mudavadi. Kwa hivyo utaweza kuona ya kwamba Bwana Ruto ana ushawishi ya kufanya jambo mbili. Ya kwanza ni kujiunga na PNU Alliance na kujaribu kupata kukua mgombeaji wa urais, labda kwa jina ingine ila sio ile ya PNU Alliance, ama kukua mgombea mwenza wa ule mwenye atakuwa anachaguliwa.
Ruto mwenyewe amesoma na ameona experience yake si kubwa kama ya kina Saitoti na wengine wale kina Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo ndio sababu ameona kwamba wacha mimi niunde, ingawa hajajitoa kabisa, lakini ameunda njia yake yenyewe inaonekana wazi kwamba ikiporomoka yeye tayari ana jawabu.
Lakini tena wachanganuzi wakiangalia kwa mtizamo mwingine, kuna wale wadadisi wanaosema iwapo angesalia upande wa ODM ushawishi wake ungekuwa mkuu, kwani upande huo kuna tu kigogo mmoja wa kisiasa ambaye kwa sasa amekuwa adui wa kisiasa, Raila Odinga.
Na niliwaambia siku yenye tunahama tunabeba ile tulilete mbao yetu na msumari yetu pamoja na mabati, hata ile mawe tulilete tutaenda naye. Alafu tuone hii nyumba kama itakuwa nyumba tena.
Mudavadi amebaki ODM na naona kwamba amesimama imara katika ODM, amesimama imara na waziri mkuu Ruto ni upande ule mwingine. Amechafua maji kabisa na kama hawezi kurudi.
Ushirikiano kati ya waziri mkuu na Mheshimiwa Ruto haswa mwaka ujao ni jambo ambalo kwangu linaonekana la mbali kiasi, na ni kiasi cha haja, sio kiasi tu, labda mwaka wa 2017 na kadhalika, lakini mwaka ujao inaelekea kuwa vigumu.
Na Ruto sasa karata yake ya kisiasa imekuwa ni hii. Alikuwa mjini Mombasa, tena ameelekea Meru, kutoka Meru ameelekea kwa Wamasai.
Wizara inaitwa Heritage ya kupanda maua kwa kaburi ya Kenyatta na kufanya maneno mengine. Sasa kweli mimi nauliza nyinyi jameni, hata kama ni madharau, iko madharau zidi hiyo?
Nani yeye? Nani ana ati yeye ndiyo ana ufunguo wa Rift Valley? Bure bure.
Harambee!
Lakini swali linaloibuka hapa, je, wafuasi hawa wake wana ushawishi mkuu?
Kina Mwakwere, kina Kazungu huko Coast Province wako UDM.
Zipapa, zipapa.
Baadhi sasa wanasema ana ushawishi wa aina yake, kwani iwapo muungano wa G7 hautadumu au iwapo hatopewa nafasi kubwa, huenda yeye akaelekea debeni na UDM na wafuasi hao wake, hiyo ikimaanisha huenda kutakuwa na wagombeaji watatu. Na lile linalosubiriwa na wengi sasa, mwaka 2002 alisema Uhuru tosha, na mwaka 2007 akasema Raila tosha. Je, mwaka huu sasa atakuwa mwanasiasa wa kusema mwanasiasa mwingine tosha? Purity Mwambia, KTN Leo, makala ya Kinyang'anyiro.